Wakenya kujipima ugonjwa wa saratani ili wapate na kufahamu iwapo ugonjwa huo waweza kutibiwa ikiwa kiwango cha mwanzo. Walisema haya katika shughuli ya kuwahamasisha na kupima wakazi wa Embu. Priska Njeri na mengi zaidi.
Wataalamu wa kiafya wamewasihi Wakenya kutilia maanani kupimwa ugonjwa wa saratani ili watibiwe mapema.
Ni muhimu sana kuangalia kama kuna uvimbe wowote ambao uko ndani, inafaa ujitokeze na useme kuna uvimbe ambao si wa kawaida. Jambo lingine inafaa unaangalia pia ni rangi ya hiyo matiti.
Kuna watu ambao wanasema, "Daktari, utatupima namna gani?" Hapana, usiogope, kwa sababu ni kuweka tu kidole kidogo kuangalia ile size ya prostate inatoshanaje.
Wataalamu hao pia wakiomba serikali ihakikishe watu wasiojiweza wanapata huduma mwafaka za afya na kwa bei nafuu.
Hizi ni vitu ama ni vitu za kuashiria kwamba uko na ugonjwa. Kwa hivyo ni lazima uende uangaliwe na daktari haraka ajue ni njia gani atakusaidia.
Kwa upande mwingine, kanisa limetoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa ili kufanikisha utekelezaji wa wajibu wao.
We shall get redemption. And we have been adopted as the children of God. And in everything that we do, just like Paul told the Ephesians, we must remember that we've got inheritance in heaven.
It's an excuse to say, "I'm very poor, I don't have anything to give," in comparison to the widow who had only 2 mites or 2 cents. She gave everything to God. She didn't say, "I don't have anything."
Pia wamewaonya viongozi wasipuuze majukumu ya kimungu, kwani huenda wakawa katika hatari ya kuangamia katika kipindi cha uongozi wao.
Instead of spending that money on yourself, you want to give God that money so that the church is built. And when you do that, God will open the door so that you can meet your personal needs.
Hatimaye, washikadau kutoka Malindi, kaunti ya Kilifi, wamezindua mpango wa mafunzo ya afya ya yoga ili kukuza afya na utalii katika wakati wa mapumziko.
So this is the main aim that we are inviting people to come and do yoga with us, so that we get to know each other, we get to connect to each other, we get to show that this is the good energy that we want Malindi to be.
Mpango huu umezinduliwa na Chama cha Maendeleo ya Ustawi wa Malindi na utakuwepo kila Jumapili. Priska Njeri, LookUp TV.